Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION leo KILLY ametangaza ya kwamba linalokuja ni zaidi ya bomu. Yaani mziki ambao unakuja utakuwa ni moto sana na itakuwa ni hatari sana. Ametangaza kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ambapo ameweza kuandika kwanza nyimbo ambazo alikuwa tayari ameshazitoa, na mara baada ya kuweza kuandika nyimbo ambazo alikuwa ameshazitoa akaandika pia ujumbe ambao unaashiria kwamba jamani, linalokuja tegemeeni kuona kwa ukubwa zaidi, itakuwa ni hatari. Na miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani kabisa uweze kwanza wewe mwenyewe kusikiliza kile ambacho amekizungumza yeye, nahitaji kwanza tukusomee huu ujumbe ambao ameweza kuandika.
Okay, yeah. KILLY yeye aliposti picha, yani kama picha fulani hivi yenye maneno Nyeusi.
nyeusi. Yani kwa kifupi ni kwamba aliandika ujumbe kwanza sehemu, baadaye akau-screenshot, akaupost.
alafu akaucrop, Akaupost.
Yeah, sure.
Okay, aliandika hivi: 1, roho; 2, mwisho; 3, dash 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 dash, alafu akawa ameweka question mark. Alafu akasema it's a collab by the way. Ila ni umeme ambao shoti yake ikikupiga basi kupona ni majaliwa ya Mungu, na hata hayo majaliwa, yani na hata hayo majaliwa yenyewe asilimia zake ni 2 tu, 98 zote ni hauponi, so get prepared for that.
Yani kwa kifupi ni kwamba kifo ni lazima kikufikie.
Na baada ya kuandika, yani kuposti hiyo picha, akawa ame caption na kusema watu, yani na kuelekeza watu like wajiandae, waka subscribe, wakafanye nini, lakini pia akawa ameweka zile hashtag nimezipenda, hashtag KILLY, hashtag fundi, hashtag Konde Gang Worldwide.
Mwana HAS_BILLION, miongoni mwa vitu ambavyo kwanza nilihitaji ufahamu ni kwamba KILLY amekuja juzi kwenye industry, yani mara baada ya kuweza kutokea recording label ambayo alikuwa anafanya nao kazi na kuhamia Konde Gang. Amekuja juzi kwa sababu amekaa zaidi ya mwaka mmoja chimbo akiwa anajaribu kujiweka sawa kwanza na kurudi kwenye mziki.
Mpaka watu tulikuwa tunajiuliza, vipi?
Yeah, maswali yalikuwa ni mengi sana.
Mbona kaondoka imezima yani?
Kwamba kulikuwa kuna laana ya Alikiba.
Design kama imezima.
Watu walikuwa na maswali mengi. Lakini sasa alichokiandika KILLY ndio kitu ambacho nahitaji mwana HAS_BILLION ni kudokezee. Ameandika kwamba kuna roho, lakini pia baadaye akasema kuna mwisho.
kuna mwisho,
Hizi zote ni nyimbo ambazo amezitoa tokea ameingia Konde Gang. Wakati nyimbo ya kwanza kutoka ilikuwa ni Roho na nyimbo ya pili ndo inaenda kwa jina la Mwisho.
Mwisho. Na ya tatu?
Roho ameitoa peke yake. Na Mwisho ameitoa peke yake. Yaani hizi zote ni nyimbo ambazo yeye ameamua kujitegemea. Amesimama. Nadhani pia ukubwa wa KILLY tumeuona hapa. Roho ameimba. Ameimba vizuri na watu wamependa kile ambacho alikiimba. Lakini pia ukija kwenye Mwisho, nadhani pia ni moja kati ya nyimbo ambazo zilikuwa na maneno mengi, watu wakashangaa, 1 million per day, serious KILLY? Hey, mambo yalikuwa ni mengi hapa.
Nini lakini?
1 million. Ni parefu.
In 2 days or 4 days.
In a day. Ilikuwa ni parefu sana. Yaani mpaka watu wakasema sasa hizi roboti nadhani hata spidi yake imepitiliza.
Em, na mimi waniuzie basi.
Ni 4G. Shida ni mpunga.
Mpunga.
Kwa sababu inaaminika kwamba zipo. Na kama Harmonize anakubali zipo, Alikiba anakubali zipo, Diamond anakubali zipo.
And Diamond too. Tatizo.
Mimi ni nani nipinge nisiyejua chochote kwenye hilo?
Hakika.
Kwa hiyo yes, na tukaona pia ikawa imefanikiwa kuweza kutimiza 1 million. Sasa tukiachana na masuala ya robots na mambo mengine, uhalisia wa Mwisho aliimba vizuri Lakini pia uhalisia wa Roho aliimba vizuri.
Ya tatu Ya tatu. sana.
Binafsi nilichokiona kwenye uimbaji wake tu ni kwamba amekuja na melody fulani hivi ambazo mle ndani kuna watu walikuwa wanasema kwamba wanamsikia Ibra alafu pia anamsikia Harmonize, lakini Onyo ametengeneza kitu ambacho kinaonekana. So mwana HAS_BILLION iko hivyo.
Kiukweli, kiukweli mi bado natafakari, it's a collab by the way.
It is a collab by the way.
Kwa hiyo najaribu kufikiria.
Mpaka kizungu Killy sasa hivi anakipiga.
Najaribu kufikiria kama ni collab, maana wasanii kama sasa hivi ukiangalia like Alikiba, Diamond, Harmonize wote wameimba kama na wasanii wa nje, Rayvanny, Zuchu, sijui nani, wameimba na wasanii wa nje.
Kweli Konde Gang worldwide. Yeah. Yeah.
Sasa na Killy tuseme anaenda kuimba na collab ya nje au hapa hapa Bongo?
Yeah, sure. Nadhani tumuulize boss wake Harmonize. Je, ameweka hela kwa Killy kwa ajili ya msanii wa nje ama naimba na msanii wa ndani?
Harmonize
Ila O in O, akiimba na msanii wa nje nategemea litakuwa jambo kubwa, sababu ametuambia yeye mwenyewe pia ni zaidi ya shoti ya umeme na inaua kwa asilimia 98.
ni zaidi na inaua, yes, yani kupona ni 2%. Oh my God, I'm ready to die.
Ni hatari sana. Lakini pia hata ukisimama kwa upande wa Konde Gang, wasanii wa Konde Gang ni waimbaji wazuri pia.
I'm ready to die. Sana.
Mimi binafsi naona ni waimbaji wazuri, sababu nikiangalia haraka nikamwangalia Ibra ni mwimbaji ambaye anaimba.
Angela anaimba vizuri.
Nikiangalia Angela ni msanii ambaye anaimba.
Country Wizzy
Country Wizzy ni msanii ambaye sasa yule hatumiki kwenye kuimba tu, anaimba kwa sababu ametoa wimbo mmoja, ana rap vizuri, lakini ana trap pia vizuri.
ana rap vizuri.
Yaani yule jamani kama full package, ana uwezo wa kusimama. Nadhani pia Country kilichomchelewesha ni kwa sababu pia hakuwa na platform ambayo ni nzito mwanzoni.
Ujue mara ya kwanza mi nasikia nilikuwa najua labda Lil Wayne kaimba mle.
Uimbaji wake, yani mwimbaji fulani hivi ambaye ana hizo swag ama by the way kwa Marekani nadhani ndio watu ambao wanamuinspire sana.
Lakini kumbe ni Wizzy mwenyewe. Hebu tu imagine labda Konde Gang, let's say labda Country angekuwa nje, unahisi angekuwa wapi sasa hivi?
Ndio. Angekuwa pakubwa.
Sana.
Angekuwa pakubwa kwa sababu nyingi, lakini moja ya zaidi ambayo nasema angekuwa pakubwa, wenzetu Bongo Flava kwanza haipo kwao. Bongo Flava ni ya Tanzania. That's why we call it Bongo Flava.
Hivi kuna muziki wa kwao tofauti na kusema R&B, blues, labda sijui hip hop, sijui nini?
Lakini uimbaji wao zaidi hip hop especially Marekani imetawala sana.
Oh yeah.
Mziki wa trap umetawala pia. Lakini miziki mingine ambayo ilikuwa inafanya vizuri, lakini it is back in days, ilikuwa ni mziki mfumo wa, nadhani mwana Hasbi ananisikiliza kutokea Marekani pia anaweza akachangia. Ulikuwa ni mziki mfumo wa country, mziki wa country walikuwa wanaimba watu wazima sana, lakini ilikuwa ni mziki unaosikilizwa majira ya usiku.
Rap.
Ulikuwa unasikiliza sana country, lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vilikuwa vinafanya vizuri. So iwapo kama ingaritokea Country Boy, sasa hivi hatumii Country Boy, Country Wiz.
Country Wizzy.
Unajua Wiz kwa nini? Ndio maana pale tukasema kwamba bado Lil Wayne ni sehemu ya watu ambao wanamuinspire sana uimbaji wake. Huoni hata ufugaji wa nywele fulani anapita kule, lakini pia amegoma kwenda gym.
Rasta fulani hivi muonekano.
Amegoma kabisa kwenda gym.
Kwa nini?
Lil Wayne hakuwahi kwenda gym. Ana kamwili fulani hivi, kama alienda gym sio ya kumuongeza mwili.
Simple. Ila Lil Wayne mi hapana, kwa kweli hapana jamani, hapana.
So ni hivyo mwana HAS_BILLION, tutegemee kuweza kuona kile ambacho yeye amesema hivi. It is collab by the way, ila ni umeme ambao shoti yake ikikupiga basi kupona ni majaliwa ya Mungu, na hata hayo majaliwa yenyewe ni asilimia zake 2 tu, na 99 zote hauponi. So get prepared for that. So anakuja kutupiga shoti ya umeme. Kazi yetu sisi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo tutakuwa tumeipokea, na ni masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.